Gentlemen, hit them up with this one.
It's a way back Thursday, na kwa kuwa leo ni siku ya Alhamis, nataka nikurudishe nyuma miaka takriban 7 iliyopita, mwaka 2015, kukupatia story kumuhusu rapper Nicki Minaj alivyoumbuka on stage kwenye ufanyikaji wa tuzo za BET na akaibuka mshindi kupitia kipengele cha Coca-Cola Viewers Choice Awards. Sasa cha kushangaza, alipokuwa on stage Nicki Minaj akasahau kabisa kwamba ni kipengele gani ambacho ameweza kuibuka mshindi, na single ambayo iliweza kuchukua tuzo hiyo ilikuwa ni Only, single ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye albamu yake mwaka 2014 inaitwa The Pink Print, album ambayo ilikuwa na hits kibao kama Truffle Butter. Hii single pia Only ambayo aliwashirikisha mastaa wakubwa kama Lil Wayne, Chris Brown pamoja na Drake, lakini pia hits zingine ambazo zilikuwa zikipatikana kupitia album hii ya The Pink Print ilikuwa ni pamoja na Pills and Potion, lakini Anaconda na zingine. Sasa kupitia BET Awards kwa mwaka 2015, ni mwaka mmoja mara baada ya albamu yake kutoka na kufanya vizuri sana. At that time Young Money ilikuwa ni miongoni kati ya clique ambayo ilikuwa ikifanya vizuri sana upande wa muziki kwenye game ya rap, na kwenye kipengele hiki cha Coca-Cola Viewers Choice Awards on BET kwa mwaka 2015, Only, single ya Nicki Minaj featuring Drake, Lil Wayne pamoja na Chris Brown ilikuwa ikishindana na kazi zingine ambazo zilikuwa ni nzuri kwa kipindi hiko kama single ya Beyonce ya 7-Eleven, lakini pia Dej Loaf na single ya Try Me, Kendrick Lamar na single ya I Rest Remada wakiwa pamoja na Nicki Minaj and Young Thug, single inaitwa Throw Some More ilikuwa hapo, lakini The Weeknd pia kwenye hii category aliingia na single inaitwa Ain't It. Sasa Nicki Minaj akawa ameshinda kwenye hiki kipengele cha Coca-Cola Viewers Choice Awards, na alipopanda on stage sasa kuweza kutoa shukrani, alipofikia kwenye hatua ya kukitaja kipengele ambacho ameweza kuibuka mshindi akawa amekisahau kabisa, na ikamchukua takriban sekunde kadhaa kuweza kufahamu, na hiyo tu ilikuja mara baada ya mashabiki na watu ambao walikuwa wamehudhuria kwenye ushereheshwaji wa tuzo hizo walipoitaja kwamba ni Coca-Cola Viewers Choice Awards. So hapo ndipo akawa ameshtuka na akaendelea kutoa shukrani, lakini pia kuwashukuru mashabiki zake kutokana na mapokezi ya albamu yake na single ambazo zimeweza kufanya vizuri sana mpaka kuwa na certification on RIAA kama platinums na kadhalika, lakini pia kama inspire watoto wa kike kuweza kuzifikia hatua zao, malengo ambayo wameweza kuyapanga, na mtu yoyote yule ambaye anahitaji kufika kule ambako anatakiwa kufika. Sasa na kuwekea kipande hiki cha sauti umsikia Nicki Minaj alivyoumbuka on stage licha ya kuwamwaga watu kama kina Beyonce, Dej Loaf, Kendrick Lamar na The Weeknd. Lakini pia kumbuke Only single kwa mwaka 2015 ilikuwa nominated kwenye tuzo za 58 za Grammy kupitia kipengele cha Best Rap and Song Collaboration, lakini ilifanya vizuri mpaka kuwa certified triple platinums na RIAA. Na so hivyo tu, on Billboard Hot 100 ilifanya vizuri, lakini ilishika nafasi ya 12 pekee kwenye rank ya juu. Hii hapa ni SNS Management.
Oh my God, y'all. Thank you. I definitely didn't expect this, but I want to thank BET once again for always supporting me, and I want to thank you guys for the support on the Pink Print. What was this award for? I'm sorry. Huh? Oh, Viewer's Choice. Oh my God, y'all, thank you. I was in the back. Y'all, my fans, you guys, I love y'all. You know how much I need and want you. And I want to thank you guys for all the plaques I've received so far for the Pink Print. I want to thank you for my double platinum plaque for Anaconda, and my platinum plaque for Only, and my other plaque for Truffle Butter, and all my other plaques that I've gotten. I want to thank you because this album was written with love and a lot of passion and sometimes a lot of sadness, but I really appreciate how you guys have understood my work. So BET, thank you. You guys, God bless you. Have a great night. And I wanna tell y'all to please do not give up on yourself no matter what. This is for everybody in this room. I want to tell you to please make it your business to follow your dreams, because one day you will wake up and look around and your dreams will be gone, and then you will be mad at somebody, but be mad at yourself.